Hola, mambo vipi wadau wa Director T-ROMMyx ya Hope, mko vizuri, mko poa? E bwana, nawapenda sana na shukran sana kadri siku mnavyozidi kunisupport, na mimi niko nyuma yenu nikiwa niko nyuma kuwapa vitu exclusive na kuwapa vitu latest. E bwana, leo nina kitu kimoja ambacho ni so amazing. Kwa watumiaji wa DaVinci Resolve hii itawahusu sana na mtaipenda sana sana sana, kwa sababu hichi ni kitu bora kwa mtu yoyote ambaye anatumia DaVinci Resolve. Sijui mnanipata? Yeah, before sijaenda, please naomba msubscribe kwenye account yangu, na sasa hivi nimefungua channel ya WhatsApp. Kwenye hii video angalia hapo chini utakutana na linki ambayo itakupeleka direct kwenye hiyo channel ya WhatsApp ambao utaweza kunifollow au maybe kusubscribe na kuwa utapata feedback ambazo nakuwa nazifanya. Unajua kuna zile content ambazo nazifanya mwenyewe nikiwa niko home, kuna zile content ambazo nazifanya nikiwa mwenyewe labda niko alone, kwamba kuna content ambayo chap chap, labda kuna kitu kimetokea exclusive cha faster faster, so inakuwa ni wewe, ni rahisi sana kupata hicho kitu kwa sababu umeweza kuwa mwanafamilia na uko karibu sana na kuwa mwanafamilia. Kwa hiyo ina maana hicho kitu kinakuwa ni rahisi sana wewe kukipata. Na maana labda kwa mfano kuna vitu latest kama sasa hivi tu kwenye huu mwaka kuna baadhi ya equipment nyingi sana ambazo zinatoka ambazo ni exclusive ambazo mimi huwa na share tu. Unajua, kwa sababu sometimes nakuwa niko busy, umeona. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mimi kukupa content kule. Kuna kitu labda naweza kuwa na idea naweka tu kule, wewe ni rahisi kuona. Kwa hiyo please, fungueni link ambayo iko hapo chini, nendeni mkafollow hizo sehemu ambazo nimewaonyesha, na mtaweza kupata vitu ambavyo ni amazing sana sana sana, na mtaweza kujifunza vitu vingi na vizuri, na mtaweza kuwa watu wa unyama kama mimi nilivyokuwa mnyama, na unyama ukawa ni mwingi sana sana sana. Bwana, leo mimi nimekuja kuwaletea leo na pia na leo ni siku nyingine ambayo pia nadili na Blackmagic Design. Blackmagic Design ni kampuni, lakini leo niliwaambia kwa kuwa mmenisubscribe, mkikaa karibu na mimi kuna vitu ambavyo nitavileta kwenu. Sijui umeelewa, kuna vitu ambavyo nitavileta kwenu na hivi ni kwa sababu yenu, na kwa kuwa mmenisubscribe, hivi vitu lazima niwe na hapa kwa sababu ni exclusive na kila siku vinatoka na kila siku kuna kuja idea mpya. Bwana, leo nawaletea dongo. Dongo au dongo tunaita kwa Kiswahili au unaweza kusema panel. Hii inaitwa Blackmagic Design DaVinci Resolve Micro Panel. Micro Panel hii imedesigniwa kwa sababu ya software mbili, lakini mahususi kabisa ni kwa sababu ya DaVinci Studio. Na naomba niweke clear hapa mnielewe nini maana ya DaVinci Studio. Maana kuna DaVinci Resolve na DaVinci Studio. DaVinci Resolve ni software kwa ajili ya editing na kadhalika, na inafanya color na kila kitu. DaVinci Resolve ambayo sasa hivi imetoka DaVinci Resolve 19, 19. So ina function vizuri kwenye DaVinci Resolve kwa maana unaweza kuwa nayo, lakini DaVinci Resolve Studio iko more advanced kuliko DaVinci Resolve ya kawaida. Kuna DaVinci Resolve Studio ambayo yenyewe iko more advanced, yani kwamba ime upgrade na vitu vingi ambavyo kwa mfano kitu kama masking ni ngumu kufanya kwenye DaVinci Resolve ya kawaida. Kuna trick utabidi uzunguke sana, lakini kwenye DaVinci Studio it very easy. Sijui umeelewa. Kuna baadhi ya nisemaje kwa njia rahisi, kuna baadhi ya tools hazipo kwenye DaVinci Resolve ya kawaida. Ni lazima ukawe na DaVinci Studio ili uweze kuactive hiyo tool. Sasa leo hawa wamedesign miaka michache iliyopita walidesign kitu kinaitwa Blackmagic Design DaVinci Resolve Micro Panel with Resolve Studio, ambayo pesa yake inauzwa gharama ya dola 800. Hii micro panel ambayo inauzwa dola 860 ni bora sana kwenye unapokuwa unafanya rangi, ni rahisi kwenye kuadjust hizi color. Ni hauhitaji tena ushike mouse uanze kuzungusha, sijui ufanye hivi uzungushe hichi, mara kipimo kimebadilisha, au bonyeze pale click uweke namba. Hii unacheza na hii panel yenyewe, yani unazungusha kwenye panel hapa kidogo, Unakuwa unaweka kidogo tu, unazungusha, inakuwa inabadilika, hauhitaji kutumia nguvu nyingi, na inakuwa kuna vitu vingi ambavyo viko open zaidi. Yaani sawa sawa tu na hiyo, kuna hiyo DaVinci Resolve uiweke kwenye meza uanze kuiguza like a DJ mixer. Sijui mnanielewa. Bwana, hii kitu ni amazing sana. Sasa sisemei hii ya miaka hiyo iliyopita, nazungumzia leo wametoa latest, ambao wametoa latest ambayo ni inaitwa Blackmagic Design DaVinci Resolve Macro Color Panel. Yaani wenyewe wanasema hii ni Macro Color Panel. Utofauti wa hii na ile, kuna features kubwa ambazo ziko hapa. Hii ina zaidi ya button 30. Ile ya zamani ambao tunaoifahamu watu wengi ambao wanaijua ina button kama 10 na, yani haijafika button 20. Lakini hii ya sasa hivi ina button zaidi ya button 30. Na uzuri wake, hii imetengenezwa kwa ajili ya DaVinci Resolve. Sijui mnanielewa ndugu zangu, nikiwa naweka hivyo kitu mnielewe. Hii ya sasa hivi imetengenezwa kwa ajili ya DaVinci Resolve, sio DaVinci Studio. Ile mara kwanza wali introduce wakasema hii ni kwa ajili ya DaVinci Studio, lakini hii iliyotoka imetengenezwa kwa ajili ya DaVinci Resolve. Kwa hiyo hii nadhani itakuwa itauzwa sana kwa sababu watu wengi wanatumia DaVinci Resolve kuliko DaVinci Studio. Tuko pamoja sijui ndugu zanguni? Hivyo, na hata ile mara kwanza ukinunua kwenye boxi utakutana na kitu ambacho utakutana na DaVinci Studio, yaani utakutana na setup ya DaVinci Studio utaikuta ndani, kwa sababu wanajua pengine haujanunua kutokana inauzwa gharama. Lakini hii wameweka kwenye box, ukinunua hakuna software yoyote ya DaVinci. Why? Kwa sababu moja, kwa sababu hii imetengenezwa kwa ajili ya DaVinci Resolve. Na kitu chengine ambacho ni kibora kabisa ambao ipo hii imeweka kuna kitu wamekiadd features ambao ni bora sana. Feature hii inaitwa 3 High Resolution Track Balls. Kwa watu wa DaVinci mnanielewa. Alafu mbele pale kuna mount kwa ajili ya iPad Pro. Yaani mtu anaotumia iPad Pro, nadhani mnafahamu, last year kampuni ya Apple wali introduce Final Cut ambayo inakaa kwenye tablet, kwamba mara kwanza ulikuwa unapata kama niseme kama copy, yani project ambayo umefanya kwenye Mac unaishare kwenye tablet. Lakini sasa hivi finally ukiingia kwenye Apple Store ya nani, Apple Store ya iPad, na kwa kuwa ulishaweza kulipia iPad kwenye Mac, kwa sababu ushaweza kulipia Final Cut kwenye Mac, kwa sababu Final Cut inauzwa. Kwa hiyo ukitumia ile iCloud yako kununua, unakuta kule ni free, unaichukua tu unaiweka. Kwa hiyo walivyo introduce pia wakawa wameweka kitu ambacho DaVinci Resolve inapatikana kwenye iPad. Kwa hiyo walichokuja nacho hawa jamaa wakatengeneza pale mount ambayo unachomeka tu iPad direct. Ukichomeka iPad direct unaweza kuwa una adjust unatumia. Na kitu kizuri ambacho mimi nimekipenda kwenye hichi, ambacho kwenye dongo zote, hii ndo dongo ya kwanza. Ya kwanza. Keep mind hichi ninachokwambia. Hii ndo dongo, au tuseme hii ndo panel ya kwanza tangia panel zote zimetengenezwa ina betri ndani. Panel zote ambazo unazijua wewe kwa ajili ya color correction, ukitoa zile nyingine ukuta ni labda ni wireless keyboard na nini, hii ndo ya kwanza imetengenezwa ikiwa na betri ndani. Alafu hii ndo ya kwanza ikiwa imetengenezwa kwa njia ya Bluetooth, kwamba ina connectivity ya Bluetooth. Kwa hiyo ina maana walichokifanya hapa ni nini? Wamedesign kitu ambacho wao wanaona ni, nadhani mmeweza kuona wireless mouse, wireless keyboard. Just unachomeka tu USB kule, ukishachomeka USB una charge. Kwa wireless mouse, kwa maana keyboard mouse, kuna sehemu ya kuchaji, au kama unatumia li desktop lako la kizamani halisapoti wifi, halisapoti Bluetooth, ndio utaweza kuchomeka waya pale, utatumia direct. Lakini labda kama una MacBook au una kompyuta za kisasa ambazo zina support Bluetooth, hauhitaji kuwa na hiyo shida. Unawasha Bluetooth kule, ukishawasha Bluetooth hii dongo iko connected na iko kwa muundo wa wireless keyboard. Yaani jinsi ilivyotengenezwa mfumo wa wireless keyboard au wireless mouse ndio hivyo tengenezwa, kwa sababu wireless keyboard ndani kuna betri, na kuna baadhi ya wireless keyboard betri, kwa mfano bani hapa keyboard yangu ya Mac betri zake zinatoka. Umeona, mnadhani mnazijua zile keyboard fupi za Mac.
Sio za zamani, zile za mwaka 2017, maana Mac yangu na mwaka 2017 beti zinatoka, lakini zile za zamani, zile hizi za kisasa beti hazitoki. Kwa beti iko internal, ni internal battery iko ndani. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho ni amazing sana. Kwa hiyo unaweza ukachaji beti yake, but hawajafafanua vizuri beti inakaa muda gani, na tusubiri tuone ma reviewer wa YouTube wataweza kutuambia inaweza kukaa kustendi kwa muda gani bila kuchaji, kwa sababu tunajuaga mara nyingi hizi keyboard za wireless zinakuwa zinakaa muda mrefu sana. Sijui umenielewa. Na chingine ambacho ni kizuri sana, wameimprove kutoka kwenye ile dongo, ile panel wameimprove kutoka kwenye ya zamani. Ile panel ya zamani nani yake ilikuwa ni smooth, lakini hii wameweka smooth zaidi, smooth zaidi. Na pia wameweka kuna tool moja inaitwa navigation and transporter key, transport key. Umeona? Ukija ukicompare kati ya ile na ya sasa hivi na ya zamani, ukija ukicheki price nini, kuna vitu ambavyo vimekuwepo vya zamani, yani vitu vyote ambavyo viko kwenye ile ya zamani humu vipo na wameongeza zaidi. Sijui umeelewa. Wameongeza zaidi na wameweka smooth zaidi na imekaa bora na iko vizuri sana. Yaani mimi hii ni furaha kwa watu wote ambao mnatumia DaVinci Resolve. Na soon tu nafikiria kuswitch kuanza kutumia DaVinci Resolve, lakini sitaanza kutumia DaVinci Resolve pasipo kununua hii dongo au hii panel, na mimi napenda kuita dongo hii panel. Nitakaponunua hii panel nafikiri ndio itakuwa mwanzo wa mimi kuanza kutumia DaVinci Resolve. Na mnajua mimi ni professional wa rangi, na professional yote lazima awe anazimika na kutumia haya masuala ya DaVinci na vitu vingine ambavyo ni bora kabisa kwenye DaVinci. Na workflow ya DaVinci ni iko ni kama Premiere tu. Mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi ninayo hapa DaVinci Resolve kwenye kompyuta. Timeline yake kwenye editing ya kawaida yani ni almost Premiere. Na ukiwa na install pale nakwambia unataka timeline gani? Unataka kwa ajili ya Premiere au ya DaVinci. Na ukichagua Premiere, cut zile shortcut kwamba ukibonyeza C maana yake ni cut, V ina maana sijui ni yani zile tools zote zile ambazo ni amazing unazipata zaidi kwenye Premiere, na kwenye DaVinci ni zipo. Utofauti ambao watu wanalalamika kwamba DaVinci ni ngumu ni kwenye upande wa kufanya rangi. Umeona rangi, na rangi pia kwenye DaVinci sio ngumu, ni rahisi. Watu wameshindwa kuelewa tu zile layer. Ukiweza kucheza na layer, sababu mfumo wake wa kuadjust ukaweka wa ku add layer kidogo ni mgumu ambao unawapiga watu chenga, lakini it's very easy na ni sawa tu hivyo. So hivyo mimi sina la ziada, nimezidi kuwaletea tu leo kwamba nimwambie tu kwamba endeleeni kusubscribe kwenye account yangu ya YouTube, na kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja kwa ajili yenu na vitu vya msingi sana ambavyo ni muhimu sana ambavyo nyie mnapaswa kuvifahamu. Na hizi panel si mkajua kuna panel hii tu. Kuna panel kubwa zaidi ambayo inauzwa dola 2500 ambayo lenyewe lina screen kabisa. Ma professional hizo wanazo wanaofanya color Hollywood, na kuna nyingine kabisa ambazo ni kubwa kabisa ambazo hizo ndo wanatumia labda wale wakubwa wa Hollywood wenyewe wanaotengeneza mamovie ya Marvel. Ile linauza karibuni dola 35,000, which kama milioni 100 huko kasoro. Milioni 100 huko kasoro, milioni 70 sio 80, 100 huko kasoro. So hivyo, but kwenye ufanyaji wa rangi kwenye hizi dongo ni rahisi sana kwenye hizi panel. Yani kwa mfano nikupe kitu kimoja tu ambacho ni kizuri ambacho utanielewa. Ukiwa una adjust, unazungurusha hizo button moja, labda ukishika button ya highlight au ukashika button ya Y shift au ya Y gamma au Y gain, ukiwa unaizungusha ni kweli unaona kabisa hii inazunguruka, unaona kabisa kule inaondoka taratibu. Kwa hiyo unajua kwenye vipimo vya kufanya rangi ukitumia hichi kitu utapata rangi moja amazing sana. Yani utapata kitu ambacho very clean, yani utapata kitu ambacho ni smooth, yani utaona different. Japo mimi ni professional na naona difference ikifanya color zaidi, lakini hii itarahisisha. Hauna haja kuanza kuchukua tena mouse, uanze kushika mouse, unaanza kutafuta tafuta sasa, ngoja nifanye hivi, niweke hivi, sijui nifanye hivi. No, kwenye hii ukiwa unazungusha tu taratibu, unajua white balance iko wapi. Hii video imejaa, kuna lumens nyingi, kuna hue nyingi.
Kwa kuna vitu ambavyo unabadilisha, ukiona vipi unabonyeza kwenye curve, kuna track, kuna raw. Yaani kwa mfano kwenye hizi kamera ya Blackmagic 6K ina zile inaitwa raw footage. Kwa hiyo kwenye hizi vitu, kwa mfano kwenye ile professional panel kuna button imeandikwa raw. Ukibonyeza button ambayo imeandikwa raw, ina maana kama picha kwa kwenye raw inabadilika, inakuja ile panel ya raw ku adjust. Kuna key, na pia kitu kizuri zaidi unaweza ukasave rangi kwenye hizi panel. Kwa maana unajua una customer, unajua kabisa nikibonyeza button hii rangi inabadilika na kwa ile rangi yako unayoipenda. So mimi sina la ziada mazee. So na chingine unaweza kufanya tracking. Unamtrack mtu, unamfuata mtu anapoenda anarudi kupitia hivyo. Na chingine tu I say jamani, mimi nisizungumze zaidi, naomba mkae na mimi nikija. Nadhani soon nitawaletea review ya DaVinci 19, DaVinci 19. Nitakapokuwa naifanyia review nitawaonyesha hivyo vitu vyote ambavyo mtanielewa zaidi. So sina la ziada na nyie, nadhani ni vyema tukatukutana next week, but msisahau kwa watu wanaohitaji kuinunua hii kitu, naomba tuwasiliane na nitakupa utaratibu, itakufikia mlangoni kwako. Asante na chao.